Chomoza, a hub of hope.
Yesu asifiwe.
Amen, mbarikiwe sana.
Amina, umependeza sana. Unaweza ukatuambia nani amekuvalisha usiku wa leo?
Yaani huyo anaitwa Malipula Sweet.
Wow, yuko wapi? Unaweza ukatuambia?
Yuko hapa hapa Mlimani City, opposite na jengo la Mlimani City. Ukifika Mlimani City Tower, pembeni tu hapo mtaa wa kwanza utaona nyumba namba 15, unaingia kushoto utakuta namba 17 nafikiri.
Wow, hongera, hongera kwake.
Asante.
I said tunajua kuwa hivi karibuni umetoka kutimiza miaka 20 ya huduma yako, na hii ni mara yako ya kwanza tangia umetimiza miaka 20 ya huduma yako kualikwa kufanya huduma hadharani. Wao unajisikiaje? Tena bahati nzuri ama bahati bora zaidi, event yako ulifanyia hapa na this time umealikwa hapa hapa, ila location tu imebadilika. Mwanzo ulikuwa ndani wa ukumbi, this time ipo kwenye parking nje ya ukumbi. Unajisikiaje?
Kwanza nimejisikia vizuri, lakini pili ni washukuru pia Clouds kwa sababu unaponiona hapa walipartner na mimi kwenye event yangu, wakaruka hewani kui advertise, na mimi kwa moyo ule ule wa Tanzania ni waungwana, nikasema hapana.
Yeah. Wow. Yeah.
Mwaliko ulipokuja kwa kweli nilichoka, nitakiwa mimi mwaka wangu huo umeisha tarehe 8 Disemba nilipofanya event yangu, lakini nimekuja kwa sababu ya heshima ambayo wamenipa.
Yeah.
Najisikia vizuri kuona watu wengi na wengine walikuja hata kwenye event yetu, na najisikia kwamba media imetusaidia.
Yeah.
Event kama hii tumezoea zinaandaliwa na watu wa gospel wenyewe, lakini hii imeandaliwa na media kabisa ya Clouds.
Yeah. Wow.
Na niwaombe angalau kwa mwaka ziongezeke, wanaweza kaongeza na Pasaka hapo, tunakuwa na katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka.
Wow.
Inasaidia na inafanya watu wanajisikia vizuri, na iko nje hapa, watu wa dini zote unawaona wapo.
Yes, very true.
Tunafurahi, tunamshukuru Mungu tunapoenda kuvuka mwaka.
Yes. Wow, nimefurahi kusikia hivyo. Unajisikiaje? Je, unaweza ukatuambia kuna improvement zozote mziki wako ulipoanza na mpaka sasa hivi? Kwa bahati nzuri nikaona wakati unahudumu pale juu watu walikuwa wana respond vizuri, watu nyimbo za zamani sana watu wakawa wanaitikia vizuri. Unaweza ukatuambia muitikio wa sasa, je, umeongezeka au bado uko kama wa mwanzoni?
Mimi nashukuru Mungu kwa miaka 20, Mungu amenisaidia, generations zote zimekuwa zikinipokea tangu nilioanza nao, nikipiga majaribu nimtaje hapa, audience na respond.
Yeah.
Wengine najua walikuwa hadi wananyonya, sijui wewe ulikuwa wapi miaka 20 iliyopita. Lakini ukipiga hizi za sasa hivi pia mwitikio umekuwa mzuri. Nafikiri wewe mwenyewe umeona tumechanganya nyimbo za zamani za sasa hivi na zote watu wanaitikia. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sio kwa uweza wetu. Na improvement ipo, ndio maana unaona sasa hivi tunatoka taratibu kutoka kwenye playback system hiyo tunaingia kwenye live performance.
Yeah.
Na live ndio ibada yenyewe na watu wanakuwa excited. Kwanza unaimba na watu unawasikia ile yenyewe real.
Yeah, very true.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kinachonipa faraja na ni kizuri.
Wow. Swali langu la mwisho au swali langu moja ni kwamba baada ya tunajua umetimiza miaka 20 ya huduma yako, umewaandalia nini washabiki wako ama wafuasi wako ambao wanakuangalia wewe? Je, kuna kitu kipya umekiandaa katika mikakati yako ya mwaka huu mpya ulioingia ama bado unatafuta mikakati mipya?
Kwanza nimependa imani yako, mwaka mpya ulioingia na tumeshaingia kwa imani.
Yes. Yes, yes.
Kuna vitu vizuri. Tarehe 1 Januari 2024 mimi naanza shughuli.
Yes.
Yaani itakuwa bandika bandua.
Wow.
Kuna package kubwa nzuri ambayo tumeiandaa, lakini kuna activities nyingi sana zitafanyika kuanzia mwaka unaoanza. Kwa hizi siku zilizobaki tuna set tu mitambo, kipi kianze, kipi kianzie wapi, kitakuwaje. Kwa hiyo kuna big surprises ambazo zitakuwepo, watu wajiandae, wawe tayari na hakika watafurahi. Tutafungua mwaka vizuri. Nitaka kuvujisha title ya wimbo nitakaoachia, lakini inakuja, itakuwa ni surprise kabisa.
Ihifadhiwe hiyo. Wow, thank you so much. God bless you. Na pia jambo jingine guys, vamieni tu, njoni mtukabe, njoni mtukabe.
Role model wetu huyu.
Na wow.
Yes.
Na pia kuna kitu tumekiona. Tunajua hawa nyie ni The Voice.
Yes.
Yes, na mwakani mnatimiza miaka 30 ya huduma yenu. Na pia tumeona events mbalimbali mnaimba na ndugu yetu Ambwene Mwasongwe. Mnaweza mkatuambia yani uhusiano wenu hapo mpoje, na pia mmeandaa kitu gani ili kutushangaza sisi kama jamii ambayo inawaangalia nyie?
Unajua unaweza ukaanza hata miaka 100 iliyopita, lakini akatokea mtu ambaye yani nyimbo zake zenyewe ikawa ndio priority kwake. Nadhani nikupe ushuhuda mmoja, nadhani hata yafahamu. Kuna rafiki yangu nikimwambia anafahamu. Kuna siku leo tunaenda tunatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, tulisikiza nyimbo za Ambwene tu.
Oh my God.
Yaani nyimbo zake ni lazima tu admit kwamba zinagusa mioyo yetu, zinatubadilisha, zinatutia moyo, zinatukumbusha kwamba kama unahisi una matatizo, kuna watu ambao wana matatizo kuliko wewe unavyowaza, lakini wamesonga mbele.
Na wanavumilia.
Ndio maana misuli ya imani.
Sasa mimi nataka niwaulize jambo moja la uchokozi. Ni kwamba ni kama ulivyosema mtumishi wa Mungu hapa Ambwene ndio amewafuata guys, tufanye kwa haya majira kitu pamoja, au ni nyie au ni Roho Mtakatifu ambaye aliongea na kila mmoja afu mkakutana, aliniambia hivi, aliniambia hivi. Mnaweza mkatuambia? Naomba unijibu hapa kaka.
Sasa hilo swali gumu.
Hilo ni swali gumu.
Kwa sababu mimi wakati nakuja nilikuta tayari Ambwene ana mahusiano na The Voice. Kwa hiyo mimi amenikaribisha kwenye familia.
Wow.
Mimi ni mtoto kwenye familia.
Naomba ulijibu ile swali vizuri ehe.
Kwa namna ya kibinadamu ambayo ni wazi kabisa, sisi tulimtafuta yeye kwa sababu unajua kuna mtu hitaji akutafute. Yaani si ana effect katika maisha yako.
Very true.
Sisi wenyewe The Voice, nikikwambia kuna vijana wengi ambao wanataka kufanya acapella. Kila siku wanatupigia simu na wanataka tuwasaidie, na wako ambao wengi tu tunawasaidia. Kwa hiyo music is not a competition. Ni neno la Mungu.
Cooperation.
Yes, kwa hiyo yani sihitaji kumuonea wivu mtu fulani. Kama amenigusa maisha yangu, huyo mtu ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Katika ulimwengu wa roho naamini Roho Mtakatifu aliamua atuunganishe, tufahamiane, tuendelee kushirikiana pamoja kwenye huduma.
Man of God, ulivyopata taarifa kuwa wanataka kufanya kitu nawe, kitu kizuri, kitu cha kiungu, ulijisikiaje wewe kama wewe?
Kwanza nilishtuka kwa sababu
Tidididi.
nafikiri unaweza ukaona wamezungumza vizuri kuhusu mimi. Sasa ngoja na mimi niwaambie.
Wape maua yao.
Mimi naingia Dar es Salaam, The Voice nawasikia for the first time mwaka 2002 nafikiri. Najivunia mwenye kunipa uwezo.
Yes. Yes.
Na nafikiri kwa ni kongamano la Mwalimu Mwakasege.
That's correct.
Nimekaa backbench kule. Sasa unajua kuna wakati unaweza ukakuta mtu anakutamani mje muonane, kumbe hajui wewe ulianza kumfuatilia muda gani. Mimi nimetimiza miaka 20, wao wanaenda miaka 30. Maana yake wametangulia miaka 10 mbele. Na unaweza ukaona moyo wa unyenyekevu. Obedi anaongea as if mimi ndio nimetangulia, wakati wao ndio wakongwe. Yote hiyo ni ule moyo mzuri walionao. Na una enjoy kufanya nao kazi.
Oh yes.
Una enjoy, unajisikia vizuri, tumekuwa family, tumekuwa marafiki. Na kwa kukushtua tu leo tumekutana hapo, tulichokifanya pale kimepangwa backstage
My God, like seriously?
Kabisa.
Ah, mbona wao waitikia ni kweli?
Ni kweli kabisa, ni kweli. Kila ulichokuwa unakiona hapo kimetokea
Pale pale.
Guy, naomba niongee kitu. Kila kitu mlichokifanya ni kana kwamba mlikuwa na mazoezi karibia miezi mitatu au miezi miwili, kumbe mmefanya hapa hapa.
hapo hapo.
Pale pale kwenye stage.
Tumeitana, tumefanya kitu na tumeshuka, na hii inakuonyesha namna gani kwanza walivyo na moyo wa utayari, wanavyojiamini na walivyo na moyo mwema wa kushirikiana na kufanya kazi.
No.
Ah, mimi bado siamini jamani. Kumbukeni nyinyi ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna kodi nilikuwa nazisikia pale. Kuna vifaa nilikuwa navisikia pale. Hapana, hapana jamani, kweli?
Ukitaka kuamini, ukipata nafasi pita YouTube channel yangu. Kuna siku tumekutana Posta, labda hapa utasema ni nani.
Yes.
Posta tulikuwa na shoot video, tukakutana pale, mmoja akaanzisha, na nafikiri alichokoza Fred Msungu, akachokoza siku moja, tukaimba, nenda kaiangalia, haikurudiwa, iko perfect.
Yes. Yes. Siku moja
Imagine mpaka nimeupload YouTube na tumeimba tunatembea njiani, lakini it was perfect.
Kabisa. Right away.
Yani kila kitu kilikuwa, na watu hawafahamu, wanafikiri ile sasa ndio ilikuwa video yenyewe.
Kabisa.
Mimi nina swali kwa The Voice. Kuna sauti waga nasikiaga no, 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 no. Kama unafanya kama unashuka chini ya ni huyu kijana mdogo. Baba, naomba tuambie, una mwili mdogo lakini sauti yako inatifua tifua ardhi, imekuwaje? Nani amekufundisha au ulichukua muda gani kuweza kufanya kwa kitu ambacho unakifanya sasa hivi?
Mimi nadhani ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu.
Mungu pamoja na mazoezi au Mungu peke yake?
Mungu na mazoezi.
Oh my God. Guys, mmebarikiwa sana na tunashukuru sana kuwepo na nyie. Ila kabla hamjaondoka, nataka mtufanyie kitu. Maana kuna wengine bado hawaamini, wana vijana mabisho bwana huyu. Nataka mfanye kitu ambacho mlikuwa mnakifanya pale juu on the stage.
Siku moja.
Aya, 1 2 3.
Moja atoe kii yake.
Okay. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko, Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.
Hey, come on.
Muda ulipofika wimbo kaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa.
Hey.
Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa.
Hey.
Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu.
Hey.
Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda ntoa hivyo hivyo.
Hey.
Sijawahi ona upendo kama huu.
Wow.
Sijawahi ona upendo kama huu.
Guys, guys, guys.
Upendo haupo
Ah!
Katika maneno
katika unaonekana kwa matendo hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida,
Katika maneno hey. Hey. Wow, wow, wow.
huthibitika wakati wa shida.
Oh my God. Wow, makofi tafadhali. Thank you so much na Mungu awabariki. Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkaachilie nyimbo. Sisi kama washabiki wenu tuko tayari kusubscribe, tuko tayari kushare kwa magrupu yenu. Kazi zenu zikawe njema. Asanteni sana.
Chomoza, a hub of hope.